Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama. Mheshimiwa Vincent Paul Mbogo, nina imani tuko naye hapa, Makamu Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama. Waheshimiwa wajumbe wa kamati hii, Balozi Sokoine, Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Nje ya Ushirikiano wa Afrika Mashariki na mwenyeji wetu, wakufunzi na waratibu wa mafunzo haya, ndugu zetu, wabia wetu, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habarini za asubuhi. Na mimi nipende kusema kuwa nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na kutuwezesha kukutana mahali hapa asubuhi ya leo. Naomba pia nitumie fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuniamini na kuniteua kwanza kuwa mbunge na pia kuwa waziri wa ulinzi, Jeshi la Kujenga Taifa. Nashukuru mwenyekiti ametoa pongezi za kamati, nawashukuru sana kwa pongezi hizo na kunikaribisha kuwa mmoja wenu. Naomba tu niwahakikishie kuwa nitayatekeleza, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuyatekeleza majukumu niliyokabidhiwa kwa weledi na kwa uwezo wangu wote. Nimefurahi kwamba nimepata fursa hii, ingawaje ni fupi, ya kukutana na kamati hii kwa mara ya kwanza, lakini nina imani zitakuwepo fursa nyingi sana ambazo zitatuwezesha kukutana, niweze kujifunza kutoka kwenu. Mmekuwa wajumbe wa kamati hii kwa muda mrefu. Kwa hiyo yapo mengi ambayo nina imani nitanufaika nayo kutoka kwenu. Kwa hiyo tutapanga wakati mwafaka ambao tutaweza kukutana, lakini tutakuwa tukikutana pia katika shughuli mbalimbali. Naomba tu tufanye kazi kwa pamoja na mjue mimi ni mmoja wenu na tutashirikiana ipasavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wa kamati, kwa namna ya pekee naomba nitoe pole kwako na wajumbe wa kamati ya mambo ya nje, ulinzi na usalama kwa msiba mzito uliotupata wa kuondokewa na Mheshimiwa Elias Joseph Kwandikwa aliyekuwa mbunge wa Ushetu na waziri wa ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kabla yangu. Ninapenda kuhakikishia kuwa nitaendeleza kazi ambazo alikuwa akizitekeleza, ambazo pengine zilikuwa zimeanza hazijafika mwisho, kwa manufaa ya taifa letu, na sasa niongeze kwa manufaa mapana ya taifa letu kama alivyosema mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wa kamati, ni fursa adimu na ya kipekee kupata wasaa huu kuzungumza na kamati hii nyeti yenye majukumu mazito ya kusimamia na kushauri wizara zinazosimamia mambo ya nje, ulinzi na usalama. Nina imani kubwa sana na kamati hii katika kufanikisha utekelezaji wa majukumu ya Wizara ya Mambo ya Nje na pia Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa ambao nimepewa dhamana ya kuiongoza. Nina imani tutashirikiana ipasavyo kama nilivyokwisha sema. Aidha, naomba pia nishukuru Wizara ya Mambo ya Nje ya Ushirikiano wa Afrika, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa kunipa fursa ya upendeleo kufunga mafunzo maalum ya siku 5 kama ilivyokwisha sema, yaliyoandaliwa kwa ajili ya waheshimiwa wajumbe wa kamati hii. Mafunzo haya maalum kama nilivyofahamishwa na sasa imethibitishwa na mwenyekiti, yalikuwa na lengo la kuwaongezea ujuzi wajumbe wa kamati hii katika masuala ya kidiplomasia, hususan diplomasia ya uchumi, ambao kama ilivyoelezwa ni dhana pana ambayo inatakiwa kuielewa jinsi ilivyo na kuifanyia kazi kwa upana wake. Maslahi ya taifa, mawasiliano ya kidiplomasia, uchumi wa bluu, ushirikiano wa kimataifa, usalama wa nyaraka za kibalozi na masuala ya itifaki. Kama sote tunavyofahamu na mtakavyokubaliana na mimi, huwezi kutenganisha diplomasia na ulinzi na usalama, hususan katika Dunia ya sasa ambayo ni dunia ya teknolojia, na teknolojia inakuwa kwa kasi sana. Diplomasia inategemea ulinzi na usalama. Diplomasia inaongoza maslahi ya taifa. Kwa hiyo ni mambo ambayo hayawezi kutenganishwa, na ninafurahi kwamba na mimi nimekuwa sehemu ya mafunzo haya, kwani pia nitapitia taarifa ya mafunzo na mimi nitakuwa ni mmoja wanaonufaika na mafunzo haya. Hivyo nina imani mafunzo haya, labda pia niseme kwamba teknolojia hii ni muhimu sana katika kuendeleza uchumi na katika pia masuala ya ulinzi na usalama kama itatumika vema. Lakini dunia hii tuliyopo, teknolojia kama haitatumika vema inaweza pia kuwa na athari katika ulinzi na usalama. Kwa hiyo ni vema tukazitambua pande zote mbili, na tunapoendelea kuitumia teknolojia hii au kuwa sehemu ya dunia inayokuwa kwa kasi katika matumizi ya teknolojia, ni vema tukafahamu kwamba tunalo jukumu la kuitumia kujiletea manufaa, lakini pia tunalo jukumu la kuwa walinzi, kwa sababu sasa hivi mitandao pia inaweza kutumika kwa jina la kuleta maendeleo, lakini teknolojia hiyo hiyo kwa jina hilo hilo la kuleta maendeleo ikatumika visivyo. Kwa hiyo ninafurahi kwamba imekuwa ni sehemu ya mafunzo haya kwa umbali kidogo, haikugusa moja kwa moja, lakini nafikiri tutapata fursa nyingine ya kwenda kwa kina zaidi kuweza kupanua upana na kuelewa nini ninamaanisha, lakini nina imani mmeelewa nini ninamaanisha. Hivyo nina imani mafunzo haya yamepanua ufahamu katika mahusiano ya kimataifa na uhusiano wake katika ulinzi na usalama na hivyo maslahi ya nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wa kamati, napenda niwapongeze sana kwa kushiriki katika mafunzo haya na kwa mahudhurio mazuri kabisa. Naona tupo wengi humu, kwa hiyo inamaanisha kwamba mahudhurio yalikuwa mazuri, na hii inaonyesha kwamba ni commitment kwamba kweli tunayathamini mafunzo haya na kweli tuko tayari kuchangia katika maendeleo na kuisupport serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu, na hili limesemwa kwa uwazi na Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba mko hapa pia kuhakikisha kwamba mnatoa ushirikiano kwa serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais. Nimefahamishwa juu ya michango mahiri mlioitoa wakati wa majadiliano kila baada ya mada zilizowasilishwa kwenu na mabalozi na wakufunzi waliobobea katika mambo ya diplomasia. Hivyo nina imani kuwa mafunzo haya yamewapa washiriki wote uelewa mpana wa yaliyowahi kutokea, lakini pia yanayoendelea kutokea katika nyanja mbalimbali, hususan zile zilizokuwa sehemu ya mafunzo haya. Kwa kuhudhuria mafunzo haya, nina imani kuwa waheshimiwa wabunge na wajumbe wa kamati mmeongeza maarifa ambayo yatachangia katika kupanga, kukuza ushauri na kulinda maslahi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kisiasa, kiuchumi, kijamii, kiutamaduni na kiulinzi na usalama. Naomba kuwashukuru sana waandaaji na waratibu wa mafunzo haya. Kama mwenyekiti alivyosema, wametendea haki mafunzo haya. Kwa hiyo hiyo inatia faraja kwa waandalizi, lakini kwa serikali kwa ujumla. Serikali itaendelea kuhakikisha kwamba utaratibu wa kutoa mafunzo kwa wajumbe wa kamati hii unakuwa endelevu ili kuongeza tija na ufanisi katika utendaji wa kazi wenu na katika kuishauri serikali. Kwa mantiki hiyo na kulingana na mapendekezo yaliyotolewa ambayo siyaona yote lakini nimesikia, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa itapanga na kuandaa mafunzo kwa ajili ya kamati yatakayoendeleza mafunzo yaliyotolewa katika semina hii na yatakayozingatia mapendekezo mlioyatoa. Baada ya kusema hayo, napenda kutamka kuwa mafunzo haya maalum kwa wajumbe wa kamati ya NUU yamefungwa rasmi. Nawatakia kila la heri katika utekelezaji wa majukumu yenu. Aidha, nawatakia safari njema kwa wale ambao watasafiri kurudi katika majimbo yao, kama mwenyekiti alivyosema kwamba baadhi yenu baada ya hapa mnakimbilia airport. Kwa hiyo Mungu awe nanyi katika safari zenu, Lakini Mungu aendelee kutuongoza sote katika kutekeleza majukumu yetu. Asanteni sana.